Bwana, niko na MCHOME Mapovu hapa, tunazungumza vitu vingi sana vya kisoka. Sasa hivi ukipita katika mitandao ya kijamii utaona vile ambavyo tetesi za Allan Okello zikiwa zinazungumziwa kwa wingi sana, na ameshawahi kuhusishwa pia na Simba Sports Club kwenye tetesi, lakini hivi sasa tunaona kwa wingi sana tetesi zikiwa zipo upande wa Young Africans. MCHOME, maoni yake ni yapi? Pia maoni yako ni yapi? Kuwa nasi karibu, lakini pia subscribe YouTube channel yetu, udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon Brand Hotel ambao wanahakikisha tuko hapa. MCHOME Mapovu, mzee vipi?
Bana, kwanza leo ni siku yangu nzuri. Bana, nashukuru tena kwa zawadi. Leo na furaha. Bana, Allan Okello ni aina ya mchezaji ambaye kiukweli kwangu mimi ni bora kweli kweli, na nilikuwa na wishi huu mchezaji angekuja Simba. Sema shida anayoendelea Simba ndo hayo, hayaeleweki. Mapicha picha, hakuna mchezaji ambaye atatoka nchi jirani kuja kucheza kwenye timu yenye mgogoro, hali ikiwa kuna timu yenye utulivu inamtaka. Kwa sababu Yanga wana hela, licha ya hela wana kila sababu ya kusajili mchezaji bora. Kwa sababu gani? Anaweza, wana vivutio vingi, wana makombe, watakwambia bana, sisi ni mabingwa wa ligi mara 4 mfululizo. Hiyo timu unaoenda tushaifunga mara 6 mfululizo ambao ni Simba Sports Club. Watakuja, tuna umoja wa viongozi, mashabiki wana upendo. Unaona mashabiki wa Simba leo wamesoma Albadili. Yaani mashabiki
Albadili ilikuwepo?
Si ndio hiyo wanaita Albadili? Umeelewa? Yaani mashabiki wanataka wazuru viongozi wao. Unajua Albadili ni uchawi. Sasa pale unavotia nia, kila mmoja anakatia nia yake. Kwa sasa Allan Okello anaangalia nende kwenye timu ambayo inaamini ushirikina kuliko kiwango. Hiyo moja. Mbili, Allan Okello kwa kiwango chake inabidi apate wachezaji wakubwa wa kucheza nao. Ukiangalia Yanga ana senior player wazuri wengi. Unaona Prince Mpumelelo Dube Misri ana nani huko nani wapi Morocco AFCON anawaka. Kwa hiyo Allan Okello kazumu, kaangalia leadership, viongozi wanatoka wengine wanasema viongozi wana tatizo la afya ya akili. Sasa mimi naenda kufanya kazi na watu wenye tatizo la afya ya akili, tunafanya nao aje kazi? Umeelewa? Kwa Allan Okello amechagua kilicho bora. Kama mimi ningemshauri kwa umri wake na kiwango chake, anahitaji kwenda kucheza timu ambayo ina uwezo wa kumaintain kiwango chake. Maana unaona kabisa Simba kuna wachezaji wamekuja na viwango vizuri, lakini wanafika pale wanapigwa benchi, wanapigwa benchi hadi kiwango shwa. Tofauti ya Yanga na Simba, Yanga ukionyesha kiwango bora, performance nzuri wanakupa namba. Hawana shida na ukabila, hawana shida na utaifa, hawana shida na umri wala nini. Wewe nenda pale kakiwashe, unapata namba.
Ipo.
Namba uhakika. Sisi tunaona wachezaji pale wana namba za kudumu, akina Duke Oga Abuya wapo pale. Wewe nenda kaoneshe kiwango kizuri. Shabalala akatoka Simba anatukanwa, kaja Yanga si yule anacheza. Kwa hiyo nadhani Allan Okello kuna vitu ameangalia pale Yanga. Hakuna mchezaji wa kiongozi fulani lazima acheze, haipo hiyo. Kwa hiyo kama ataenda Yanga atakuwa ameenda sehemu salama.
Lakini kinachoonekana kama kuna ushawishi umetumika kwa mujibu wa tetesi kusema kwamba Khalid Aucho inawezekana ndo akawa ametia nguvu kubwa sana kijana kuzungumza na Engineer Hersi moja kwa moja.
Nadhani Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji waliocheza Yanga. Na ukicheza Yanga lazima ujue matatizo ya wachezaji wa Simba, kwa sababu wale wanawasiliana ni familia. Umeelewa vizuri? Matatizo ya Simba Khalid Aucho anayajua. Kama anamtakia mema mchezaji wake, lazima ampeleke sehemu iliyo bora. Licha ya Khalid Aucho, Allan Okello yeye mwenyewe ana watu wanamshauri. Brother, hebu angalia Jean Charles wa top scorer msimu uliopita, msimu huu anakaa benchi. Sasa unaambia hiyo timu mchezaji unaenda kufanya nini? Top scorer. Yaani mtu aliongozwa kwa magoli mengi, msimu huu anaanza benchi. Sasa niambia hapo kuna timu hapo au balaa na matatizo? Kwa hiyo nadhani Allan Okello, Khalid Aucho toka ametumia tu vigezo vidogo kumshauri. Yule hamshawishi. Anaweza akamshauri, bwana mdogo wangu sikiliza, mimi Tanzania nimecheza. Lakini kwa klabu unayoiona wewe Allan Okello, dunia inaweza ikakuona kwa sasa hivi da Young Africans. Kwa sababu target ya Allan Okello sio kubaki Tanzania, ni kujiuza kimataifa zaidi. Unaona tayari wachezaji waliotoka Yanga wanafanya vizuri mbele, mfano Fiston Kalala Mayele yuko mbele anawika, ndio mchezaji ambaye ametoka Tanzania hajarudi anaenda mbele. Chama katoka Simba kabuma, Miquissone kabuma, Sako asikiki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuangalia Allan Okello ana ndoto ya mafanikio makubwa, lazima aende kwenye timu yenye mipango blaza, yenye future.
Huu ni moja kati ya usajili ambao labda pengine Mchome unaona inaweza kawa ni usajili bora na mkubwa ndani ya dirisha dogo kwa Young Africa.
Ni tatizo, unaweza kawa ni usajili mzuri. Tatizo Bongo unaijua. Bongo bahati mbaya mwanangu. Yaani shida ya Bongo, ukitua hapa unaweza kutoka huko una viwango bora kabisa. Lakini ukitua Bongo, Bongo kuna vitu vingi. Yaani Bongo kuna mambo mengi. Cha kwanza kuna waganga hapo. Kuna wachawi. Kuna hawa viumbe sauti ya pili na sauti ya kwanza hawa. Hawa hawafai. Bora ukutane na wale sauti ya tatu. Ukutane na sauti ya kwanza warembo. Bongo kuna wanawake ambao wanatoka usiku tu.
Mchana haonekani.
Jua litamuunguza, ataharibu rangi ya sura. Au sombo kwa kutana nao. Nenda Element pale Masaki usiku kaone vyuma vinavyoshuka pale. Mchumba anashuka na lenji.
Kwa wachezaji wanaathiriwa sana hizo hali.
Mazingira, ukisikia mazingira yanawaathiri wachezaji sio hali ya hewa wala mvua wala jua. Ukisikia hajazoea mazingira ni mambo kama yale kwamba kuna wachezaji wanakuja Bongo wanapagawa na vitu kama vile. Wengine wamebaki kabisa, wanabaki na starehe kama zile, viwango vinakufa, basi unapewa thank you. Lakini kama Allan Okello akija Bongo akaelewa kwamba kilichonileta ni kazi, ni mchezaji mzuri sana. Ana kiwango bora na target ya Yanga ni finali ya CAF Champions League. Lazima uwe na wachezaji wenye kiwango bora. Yanga, ngoja nikwambie Yanga walipotuzidi Simba ni wapi? Yanga haogopi kupelekwa kasi na CAF. Haogopi. Madeni haogopi. Kwa ushangaa pale mchezaji ana mkataba wa miaka 2 na akanyolewa. Bana sikiliza. Tumeona kiwango chako wewe hakitulizishi.
Kwa heri.
Kwa heri tumemaliza. Wanamleta mwingine, wewe tutakulipa taratibu. Hutaki, unaenda kule unaambia tunalipa taratibu. Mnaandikishiana, mnalipwa kwa awamu, imeisha hiyo. Sio shida zao. Maswala ya kukumbatia jipu alafu baadaye ile litumbuke wanuke harufu ya usawa hataki. Kwa Allan Okello kiukweli wakikamilisha lile dili itawasaidia. Ni mchezaji mzuri sana.
Na tukiangalia kwa upande wa Allan Okello, pengine usajili wake huu inaonyesha tafsiri gani au inaita picha gani kwa Simba Sports Club ambao mwanzo walikuwa wanahusishwa? Tunasema tetesi kwa sababu hatuna uhakika kama Simba nao walishaenda kupiga hodi.
Allan Okello hakuna klabu ya Tanzania ambayo itamani huduma yake kwa sababu ni mchezaji mzuri, mwenye performance nzuri, mwenye kiwango bora kabisa. Mwenye kiwango bora kweli kweli. Kwa Allan Okello kiukweli akitoka shabiki wa Simba akasema Simba tumuhitaji, ni uongo kwa sababu hamna winga mwenye quality yake pale, labda Mpanzu. Na Mpanzu na yeye ashagoma. Anaonesha matendo hataki. Umeelewa? Haya, nani sasa? Joshua Mutale, Neo Maema, Kibu Dennis bado hawawezi kufikia kiwango cha Allan Okello. Kwa hiyo ukisikia shabiki wa Simba anasema tulikuwa tumuhitaji, ni uongo. Allan Okello msimu wa mwaka huu kipindi unaanza dirisha kubwa limefunguliwa.
Kubwa, yes, ndio.
Allan Okello akawa anahusishwa sana na Simba Sports Club. Sana. Lakini kaonekana Simba wachezaji wamejaa, kwa dirisha dogo atakatwa aingia Allan Okello. I don't know kipi kimetokea hadi anaenda Yanga. Kama ni kweli sitetesi. Kwa kweli Yanga watakuwa wametupiga bao la kisigino.
Neno lolote kwa mashabiki zako Mchome, unawaambia nini?
Bana J&R Mtita wana utu na utulivu. Wameni surprise leo.
Utu na utulivu. Au ndo kama ile kazi na utu.
Wana utu na utulivu. Mimi nimewapenda sana.
Basi haina noma Mchome.
Pamoja sana.
Bwana, huyo ni Mchome Mapovu. Hivyo ndivyo ambavyo leo tumemalizana na tumezungumza vingi sana kuelekea mchezo wa leo, lakini pia kile ambacho kinachoonekana AFCON, Prince Mpumelelo Dube, umeona kile ambacho amekifanya, wana Yanga wamefurahi sana, lakini pia tetesi kuhusu Allan Okello kutokea pale Uganda kujiunga na Young Africans tumezungumza, nadhani utakuwa umeziona kwa wingi sana katika mitandao ya kijamii. Katika haya yote ambayo tumeyazungumza, comment yako ni ya msingi sana, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu uweze kupata huduma bora, huduma safi kabisa katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Usiogope muonekano wa saluni zetu wala usiogope vioo. Fika pale, huduma kwa bei nafuu kabisa, buku 2 za Kitanzania kunyoa, lakini utatoka kifahari, utatoka kishua kabisa kwa shilingi hizi buku 2 za Kitanzania. Fanya hivi, fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, nenda pale Mtoni kwa Azizi Ali sasa hivi, mwambie Babu Ali kaniambia nije kupata huduma kwa bei nafuu kabisa, au nenda pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, twende zetu pale Kigamboni Kibada, Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe pale Maliasili Kigamboni, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Instagram page @officialjrmtita_unisex. Tuseme unisex ni huduma za kike Na za kiume pia. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.